Well, guys, karibuni tena. Hii ni wiki nyingine tena nawakaribisha. Hii ni Acha Neno Liongee podcast, na mimi ni kaka yako, rafiki yako, ndugu yako, mjomba wako, whatever utakavyoona ni sawa kuniita. Naitwa Simon William. Karibu sana. Na leo kuna kitu kimoja ambacho kimekaa kwenye akili yangu kwa hii wiki yote. Nimekuwa nimekaa nikafikiria hichi kitu, nikasema it makes sense kwa nini wengi wetu huwa tunapishana kauli na huwa tunagombana. Kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza swali kwa kipindi cha muda mrefu sana ni kwamba wote tunaamini katika Kristo, kwamba Yesu alikuja, aliishi, akafa, akafufuka, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Huo ndo msingi wa Mkristo yoyote, ndo msingi wa imani ya Mkristo yoyote yule, kwamba Kristo alikuja, akaishi, akafa, akafufuka, ameenda kwa Baba kutuandalia makao. Huo ndo msingi wetu sisi hapa. Swali ambalo limekuwa likikaa kichwani kwangu ni kwa nini kuna matabaka mengi sana? Kwa nini kuna madhehebu mengi sana? Ni kipi ambacho sisi tunapishana? Nini ambacho tunabishana to the point watu wanapigana wakirushiana vidole? Tena mara nyingi kama umekuwa ukifuatilia yanayoendelea mitandaoni, utagundua kwamba nafikiri ni miezi kadhaa iliyopita watu wamekuwa wakimshambulia sana Tony Kapola, mchungaji Pastor Tony Kapola, kwamba watumishi wake wanavaa uchi, watumishi wake hawavai kulingana na neno linavyosema. Lakini at the same time watumishi wengine pia na wao wenyewe wamekuwa wakipigwa na mambo mengine tofauti tofauti, kwamba hawafundishi neno, wao wana preach kuhusu sadaka tu peke yake. Na huyu naye wa Roma ni si wa Kristo wa kweli, huku ni hivi. Yani kumekuwa na mkanganyiko mkubwa. Lakini ukiwaita wote ukatuweka pamoja chini ukatuuliza, kwani tukiacha mbali wewe ni wa nani, wewe ni wa nani, wewe ni wa wapi, wewe unachokiamini ni kipi? Mkristo yoyote atakwambia, ukimuuliza unaamini katika Kristo, atakwambia ndiyo, mimi naamini katika Kristo. Ukimuuliza unaamini Kristo alikuja akaishi akafa akafufuka akaondoka, yuko kwa Baba anajiandaa na atarudi tena, Mkristo yote panapo bila shaka atakwambia ndivyo anavyoamini. Wachache sana ambao hawaamini, hasa hasa ukienda kwenye nchi nyingine, watu kama Christology sijui na nyingine ambazo siku hizi wanajaribu kuchanganya changanya na tamaduni za Kikristo. Swali linakuja, tunabishana wapi? Takwimu zinaonyesha kwamba nilikuwa natizama, nilikuwa napitia nafanya research kujua hivi kuna madhehebu mangapi mpaka sasa hivi. Na utashangaa kugundua kwamba kuna madhehebu kati ya 45,000 mpaka 47,000 ya Wakristo duniani kote. And this hii ime capture my attention kwa muda mrefu sana. Madhehebu 45,000 mpaka 47,000. Tunapishana kwenye nini? Tunabishana kwenye nini? Kwa sababu msingi wa imani yetu kabisa, ukiangalia vizuri kwenye kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza, sura ya 15 na kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Ngoja nikusomee, maana huu ndo msingi wa imani. Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 15 nasema, na sasa napenda kuwakumbusha ndugu zangu kuhusu Injili niliyowahubiria, mkaipokea na ambayo ndiyo msimamo wenu. Anasema mnaokolewa kwa injili hii ikiwa mnashikilia imara neno nililowahubiria, vinginevyo mtakuwa mmeamini bure. Kwa maana niliyoyapokea ndiyo niliyowapa ninyi, nayo ni muhimu sana, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama ilivyoandikwa katika maandiko, na kwamba alizikwa na kufufuka siku ya tatu kama ilivyoandikwa katika maandiko, na kwamba alimtokea Kefa, kisha akawatokea wale 12. Sehemu ya pili unaweza ukasoma tena kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9, kama ukikiri kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana, na ukiamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Sasa kwa nini sasa wanaoamini tusiishie tu kusema kwamba msingi wetu ndo huu hapa, tuwe na kanisa moja ambalo limekaa kwenye huu msingi? Kwa nini tunabishana? Yaani kuna haja gani ya kupishana? Utashangaa kwamba Wakristo tu wengi tunaweza kukubaliana kwenye vyote hivyo ambavyo nimekuambia kwenye Wakorinto wa kwanza 15 na Warumi 9, Warumi 10 mstari wa 9. Wote tunakubaliana hapa. Wakristo wengi tunabishana Kwenye masuala ya mavazi. Nimeona nimeandika hapa, ukiona na shift, ukiona nasoma point ili nisije nikachanganya. Wakristo wengi tunaweza kukubaliana sana kuhusu Kristo, lakini tukatofautiana kuhusu mambo mengine yote yanayofuata kuhusu Kristo. Yako maswali ambayo ndo msingi ambayo yanatugawa sisi kwenye haya makundi ya watu, makundi 45,000 mpaka 47,000. Yako maswali 10 hapa nimekuandalia, ngoja nikusomee chap chap. Moja, ni nani mwenye mamlaka ya kutafsiri Biblia pale Wakristo wanapotofautiana? Ni miongoni mwa msingi sana. Kama nimekupa mfano wa kile ambacho kimetokea miezi kadhaa iliyopita, Tony Kapola akiwa anashutumiwa kwamba yeye ana encourage watu kanisani kwake kuja wao wamevaa tofauti mavazi ambayo wao wanaamini hayampendezi Mungu. Wengine wanakwenda kwenye Biblia wakiquote maandiko kuhusu mavazi, wengine wanakwenda kuhusu kuzungumza kwa wachungaji wengine kwamba kuna masuala mengine, let's say ya utoaji wa sadaka ambao watumishi wengi wanatumia ili kujinufaisha wao. Nani mwenye mamlaka ya kutafsiri Biblia ili tupate kujua kuna ukweli kwenye hiki, kuna ukweli kwenye swala la mavazi, kuna ukweli kwenye swala jingine? Swali la pili linasema, je, Biblia pekee ndiyo mamlaka ya mwisho isiyoweza kukosea na mafundisho na mapokeo yaliyopokelewa kwa Bwana na mitume yana mamlaka? Maswali hayo ya msingi kabisa. Swali la tatu ni nani anayepaswa kuongoza kanisa? Hapa ndo moja kati ya kitu ambacho kimefanya madhehebu mengi sana yakatokea. Nani mwenye mamlaka ya kuliongoza kanisa? Ni askofu, ni wazee, wachungaji au ni waumini wa kanisa? Viongozi na watu wengine tofauti tofauti. Ni nani mwenye mamlaka ya juu katika kanisa? Swali nyingine, ni nini hasa kinachotokea wakati wa ubatizo? Na je, mtoto mdogo anapaswa kubatizwa? Kwa sababu inatakiwa mtu akiri kwa kinywa chake. Je, hii swala la mtu kukiri kwa kinywa chake mzazi, kwa sababu mzazi tunajua yuko connected na mtoto, lakini je, is it true kwamba ni sawa sawa kwa mzazi mtoto mdogo mchanga kubatizwa? Nilishuhudia kuna kitu kimoja hiki nimekiona kwenye kanisa ambalo niko sasa hivi. Nimeona wao mtoto mchanga bado naendelea kujifunza. Wao mtoto mchanga wametengeneza kitu kinaitwa dedication. Wanamdedicate mtoto kwa Mungu kama vile mama yake Samueli alivyomdedicate mtoto kwa Mungu, kisha baadaye Samueli akapokea wito na kujifunza masuala ya Mungu. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba let us kwanza sisi tumdedicate mtoto kwa Mungu, akikuwa na akili yake, akishakuwa na utambuzi kidogo, akahubiriwa Injili kwa kinywa chake, anatakiwa amkiri Yesu na abatizwe. Lakini pia swali nyingine ambalo wanapishana watu wengi sana ni nini kinachotokea wakati wa meza ya Bwana, ule wakati wa kushiriki ule mkate, ni nini kinatakiwa kifanyike pale, utaratibu gani unatakiwa kufuatwa? Lakini pia kuna swali jingine, je, mtu anaweza kupoteza wokovu? Maana ni kwamba ukiamini tu Kristo ni Bwana utaokolewa. Swali ikiwa je, kuna ukarudi kwenye maisha yako ya zamani lakini ulikwisha kumkiri kuwa Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wako. Swali, je, mtu anaweza kupoteza wokovu? Makanisa mengi yanatofautiana kwenye hilo swala. Kuchaguliwa na Mungu na uhuru wa mwanadamu na kufanya maamuzi vinaeleweka vipi? Lakini pia kuna swala jingine hapa ambalo linatugawa sana ni je, karama za miujiza kama unabii na kunena kwa lugha ndio bado zinatajwa katika kanisa la leo kwamba ni vitu vya msingi katika kanisa la leo? Lakini vipi, je, swali nyingine ile la msingi kabisa, wanawake wanaruhusiwa kweli kuhubiri? Lakini pia ibada ya Kikristo inapaswa kufanyikaje? Haya ni maswali 10 ambayo yapo ambayo yamesababisha kuwepo na ongezeko kubwa sana na mgawanyiko mkubwa sana wa Wakristo leo hii duniani kote. I mean, one of the biggest argument pia ni kwamba je, mwanamke anapaswa kuongoza kanisa? Wanawake wengi wakiona wako wamekuwa excluded kwenye naniliu kwenye hili swala, wengi pia wameanzisha madhehebu yao, wengi pia wameanzisha makanisa yao. Kumekuwa kuna haya maswali ambayo yamesababisha madhehebu, magrupu 45,000 ambao wanaamini kwenye msingi mmoja kutofautiana sana. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, Wakristo tunakubaliana kwenye msingi, lakini tunapishana kwenye mamlaka, sakramenti, wokovu, uongozi wa kanisa na namna ya kuishi maisha ya Kikristo. Leo hii unaweza ukakubaliana na mimi kwamba kuna ugumu hapa kidogo, kwa sababu leo hii mtu akishaingia kanisani, let's say mtu ambaye hajazaliwa na kukua kwenye mazingira ya Kikristo ameingia kanisani leo hii hapa, wengi tutakubaliana kwamba unaweza ukakuta Kwamba akishamsikiliza mtumishi fulani, kesho akamsikiliza mtumishi mwingine, kesho kutwa akasikia neno kutoka kwa mtumishi mwingine, ijapokuwa linazungumzia kitu kimoja, let's say mavazi, huyu mtu anaweza akawa yuko confused to the point watu wengi wameona ni bora kulikimbia kanisa kuliko kukaa kanisani, ilhali wanaona kabisa hawaelewi na wanahisi wanagawanywa kwenye makundi tofauti tofauti. Ni kana kwamba wanasema, kuna msemo wa Kiswahili ambao wazee walikuwa wanaopenda sana kusema kwamba miluzi mingi mara nyingi huwa inampoteza mbwa. Sasa hiki ambacho kinatokea kwenye kanisa kwenye miaka hii ya leo, unaweza ukawa surprised sana kuona kwamba let's say kwa sasa hivi hapa unakuta wewe kuwapo ambao wanajiconsider kwamba mimi ni Wakapola, mimi ni wa kigango hiki, mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mlutheri, yani mimi ni wa, mimi ni wale wa, mimi ni wa, wanaohisi wako belong kwenye kategori fulani ya Wakristo. Mtume Paulo alikutana na hichi kitu muda mrefu sana, miaka mingi sana, na amekizungumzia sana kwenye Biblia, hasa katika swala zima la kugawanywa katika kanisa. Kwenye kitabu cha Wakorinto, akiwa katika mji wa Wakorinto, Mtume Paulo amelizungumzia hili swala. Ukisoma kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza, ngoja nikusomee mgawanyiko wa kanisa. Unaweza ukasoma kwenye Biblia yako. Imeandikwa hivi kuanzia ule mstari wa 10. Na wasihi ndugu zangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba mpatane ninyi kwa ninyi na pasiwepo na utengano kati yenu. Muungane pamoja kikamilifu katika kuwaza na katika kuamua. Kwa maana ndugu zangu, nimepata habari kutoka kwa watu wa nyumbani kwa Kloe kwamba kuna ugomvi kati yenu. Maana yangu ni kwamba mmoja wenu anasema mimi ni wa Paulo, mwingine anasema mimi ni wa Apolo, mwingine anasema mimi ni wa Kefa, na mwingine mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Hili ni swali ambalo Mtume Paulo anauliza. Je, ni Paulo aliyewafia msalabani? Jibu ni hapana kwenye hilo swali. Au mlibatizwa kwa jina la Paulo? Namshukuru Mungu kwa sababu sikumbatiza mtu yoyote isipokuwa Krispo na Gayo. Ukisoma mstari wa 17 mwishoni anasema, kwa maana Kristo hakunituma kubatiza bali kuhubiri Injili, na nifanye hivyo pasipo kutumia maneno ya hekima ya kibinadamu, ila nguvu ya kifo cha Kristo na msalaba iwe dhahiri. Katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 21, Kristo aliliona hili. Anasema kwamba ninawaombea wote wawe kitu kimoja, kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu na mimi ndani yako, ili nao wawe ndani yetu, na ulimwengu upate kuamini ya kuwa wewe ulinituma. Yohana sura ya 17 ni moja kati ya chapters ambazo nimetokea kuzipenda sana hivi karibuni, kwa sababu it's a part ambayo inaonyesha Kristo aliyaona maisha ya hii leo alafu akatuombea. Ukitaka kujua Kristo alikuombea, nenda kaisome kitabu cha Yohana sura ya 17. Chote ni sala, yani sura ya 17 yote ni sala. Lakini turudi kwenye pointi yetu ya msingi kwamba Mtume Paulo aliliona hili na akawasi, na tunaisoma hii mistari katika makanisa, tunaisoma sana, lakini wengi wetu hatupati nafasi ya kukaa chini kuanza kudigest kile ambacho tunakitafuna, tumekiingiza katika matumbo ya vichwa vyetu. Ameona kuna mgawanyiko, watu wakijiconsider kwamba mimi ni wa, mimi ni wa. Ubaya ni kwamba inafika hatua watu wa dhehebu fulani mara nyingi huwaona watu wa dhehebu nyingine kwamba wao ni wapotofu na wao wanadanganywa na wao wanaenda motoni. Ukiangalia vita zinazopigwana, vita ambazo vinapiganwa mitandaoni, unaweza ukaona kwamba this is too much, to the point kana kwamba unajiuliza, hivi hapa tunahubiri nini? Hapa tunaamini nini? Mbona tunahukumiana sana, ikiwa Biblia imesema msihukumiane bali muombeane na mpendane, mpendane, tupendane sisi kama sisi na kuombeana. Yako mengi sana ambayo tunatakiwa kuyafahamu, lakini swali ni kwamba sasa tunafanyaje? Sasa kwa nini tunafanya? Kwa maana ukweli ni kwamba mabishano yetu kama nilivyosema yapo kwenye utamaduni, hayapo kwenye msingi. Msingi wote tunakubaliana, lakini huku kwenye utamaduni ndiko ambako sisi tunabishana. Tunabishana kwenye masuala ya mavazi, Tunabishana kwenye masuala ya mamlaka. God forbid, sasa hivi hata kuna baadhi ya madhehebu, kuna baadhi ya makanisa mengine tena yamefika kwenye level ambayo maskini kanisa linakuwa ni mali ya familia ya mtu fulani. Ni sehemu ambako mtu anakwenda anajimilikisha, anawaaminisha watu kwa nguvu ambazo anazijua yeye, na kuna mambo mengine ambayo yanaendelea si sawa. Kuna kitabu kimoja nilipata nafasi ya kukisoma zamani kidogo, kinaitwa hivi, kiko wapi? Yes, ni kitabu hiki hapa kinaitwa The Dark Lords of Benin. Ukipata nafasi naomba ukakisome, kitafuta ukakisome. Hiki kitabu hapa kinaitwa The Dark Lords of Benin, kimeandikwa na Prof X. Ni story ya moja kati ya mchungaji iliyotokea huko nchini South Africa. Lakini kuna mengi, hata kama ni kuna naniliu, kuna walakini kwenye story iliyoandikwa kuna la kujifunza. Kwa sababu ukitizama mwisho wa maisha, wakati wa mafunzo mengi sana ya Kristo, alitumia muda mwingi sana kutuonya kipindi hiki cha mwisho kwamba kutakuwa na manabii wa uongo wengi, na kumekuwa na ongezeko kubwa sana la makanisa. Leo hii mtu akijiona na uwezo tu wa kuhubiri, leo hii mtu akijiona tu kwamba ana uwezo wa kusema neno, akijiona ameota ndoto mbili tatu, kesho kashafungua kanisa, kashafungua kundi lake, ana watu wake wanaendelea. Huyu bwana mkubwa, yale ambayo Kristo ametuonya kwenye history ina make sense sana, kwa sababu kuna kundi la wale ambao ni kweli wameitwa kuhubiri, ni kweli wameitwa kwenda kuitangaza Injili. Liko kundi jingine ambalo linayatamani manufaa na faida zile ambazo wanaona kundi la kwanza, wale ambao wameitwa kuhubiri. Hili kundi jingine liko tayari kutumia njia zote necessary ili kupata watu wengi, kwenda kwa kutumia kwenda kwa njia za giza, kufanya miujiza ili iwavute watu wengi waingie kanisani. Huyu bwana ni mchungaji ambaye yeye alikuwa anatamani naye kuwa na makanisa makubwa, mega churches. Ikafika hatua akawa connected na watu kutoka Nigeria, Ghana, akapelekwa katika taifa la Benin. Safari yake ya mwisho alibidi akubali kumtoa mkewe au mtoto wake. Huyu bwana yeye alikataa. Kwa safari hii ikamgharimu maisha yake. Wanasema ni moja kati ya mtumishi mkubwa sana ambaye alikuwa na kanisa kubwa sana South Africa, lakini madhara yake ni hayo, na amewaongoza watu wengi kwenda kule ambako kumepotoka. Kwenye haya makundi 45,000 mpaka 47,000, hivyo una uhakika kiasi gani kwamba kundi ulilokuwepo wewe, mtumishi wako, sio miongoni mwa wale ambao wanatumia nguvu za giza ili kupata nafasi ya kuhubiri, ili kupata nafasi ya kupata kipato, kujirundikia pesa, nguvu na ushawishi? Kwa wale ambao wamepata nafasi ndo kwanza wanaingia, ukiona uko confused sana, it's not about Kristo mara nyingi sana. Mara nyingi ni kuhusu wale ambao wanamrepresent yeye, wale ambao wana claim kumrepresent Kristo. I highly encourage you kwamba muombe Mungu akufunulie unakoabudu, unapoweka sadaka yako, madhabahu ambayo wewe umejikita nayo, mtumishi ambaye mnajikabidhi mikononi mwake kwamba anawaongoza awe kweli kutoka kwa Bwana. Na ifike hatua ukiwa unahisi uko convicted, ukiwa unahisi Roho Mtakatifu anakuambia hapo si sehemu sahihi, toka. Kuwa mwepesi kuobey, kuwa mwepesi kutii, kwa sababu mwisho wa siku vita ni juu ya roho yako wewe mwenyewe. Shetani anataka kuhakikisha kwamba anakuvuta huendi katika wokovu, na kukumbusha ile parable, wanasema kile kifungu cha msemo ambacho Kristo alikitumia kuhusu mpanzi kina make sense kwenye hii video ambayo tumeizungumzia leo. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu anasema kwamba mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Baada ya kupanda ile mbegu, usiku wake adui akaja akapanda mbegu yake. Siku zinazofuata mbele, watu waliokuwa wanafanya kazi katika ile sehemu ya mashamba walikuja kugundua kwamba kuna kitu kingine kimeota ambacho sicho kinachotakiwa kuwepo pale, hakikupandwa, ila ni adui alikipanda.
Kumbuka walipomuuliza kwamba tukitoa, akawaambia kiacheni vyote mpaka vikue vitu kwa pamoja. Mwishoni tutang'oa kimoja twende tukakitupe, na kile chenye thamani tutaenda kukiweka kwenye ghala. Kwa hiyo ni neno la Mungu ambalo Mungu amelipanda ndani ya maisha yetu. Adui naye anapanda vitu hivyo hivyo, anapanda makanisa yake, anapanda watu wake katika makanisa, ili kwa makusudi ya kuhakikisha kwamba huku katika kanisa kuna njia ya pili ambayo inajitokeza, ambayo siyo inakoenda kule kwenye uzima. Muombe Mungu sana akupe hekima ugundue hapa nilipokuwepo mimi, je, nipo katika mikono salama au niko njia panda, na nisipokuwa makini mtumishi ambaye nimejikabidhi mikononi mwake atanipeleka kushoto. Invest time kwenye kusoma neno, kwa maana ukilisoma likakaa ndani yako. Kwenye Agano Jipya alisema atamweka roho wake ndani yetu, atatufundisha neno. Ukisoma neno lina uwezo wa kuongea na wewe kwenye maisha yako ya kila siku, likikufundisha, likikuonya, likikuelekeza. Yako mengi sana ya kuyajua. Wengi wetu tumewapa mamlaka hata watumishi wetu wa kutusomea neno. Wakati mwingine uchukue nafasi yako. Ni vizuri sana kusikiliza uchambuzi kutoka kwa watu wengine, lakini ni even better kuinvest muda wako kujifunza, kusoma, ili upate kujua kimeandikwa nini, kwa maana alishaimaliza kazi, alafu baada ya kuimaliza kazi kakuachia wewe hapo mamlaka. Swali ni kwamba mamlaka ambayo umeachiwa, hivi unayajua vizuri? Kwa sababu kinachotufanya tunapotea Wakristo wengi wala sio dhambi, ila ni kutoelewa katika dhambi. Nakuombea kwa Mungu sana akubariki, lakini pia ayafunue macho yako, afungue pazia la macho yako ili uone hapa nilipo mimi nipo sehemu salama au niko sehemu ambayo si salama. Mungu akubariki sana.